Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Novemba 4, 2023, siku ya Jumamosi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Kwenye habari zilizopewa kipaumbele inaanza na habari inayosema madaktari walioferi kurudia mtihani. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe, madaktari walioferi kurudia mtihani. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini ukurasa wa nne kuna gazeti lako la Nipashe linaandika mapya yaibuka gari lililodaiwa kutumika mauaji ya dada bilioni ya Msuya. Hiyo ni habari ukurasa wa nne. Mapya yaibuka gari lililodaiwa kutumika mauaji ya dada bilioni ya Msuya. Hiyo ni habari ukurasa wa nne. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini huko Gaza, Israeli yazidisha mashambulizi. Israeli yazidisha mashambulizi ukanda wa Gaza. Hiyo ni habari kwa kina ndani ya gazeti lako la Nipashe. Lakini bado kuna habari inayosema ripoti ya CAG, wabunge wataka vigogo wanyongwe. Hii ni ripoti ya CAG ya baini madudu, wabunge wataka vigogo wanyongwe. Ni waliotajwa tuhuma za ubadhirifu wa mabilioni, wataka sheria kutungwa. Au ni wabunge wataka vigogo wanyongwe, ni waliotajwa tuhuma za ubadhirifu wa mamilioni, wataka sheria kutungwa. Hiyo ni habari kubwa inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Lakini kuna habari inayosema mkuu wa shule akatwa mapanga wakati akisimamia ujenzi wa shule. Mkuu wa shule akatwa mapanga wakati akisimamia ujenzi wa shule. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini ripoti ya PAC ya baini kasoro ujenzi wa reli SGR. PAC ya baini kasoro ujenzi wa SGR. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Nipashe na lenyewe linaandika Robertinho Gamondi wauona ushindi 100%. Robertinho na Gamondi wauona ushindi 100%. Baleke Aziz Ki kubeba mikoba ya timu zao ili kuhakikisha pointi. Baleke na Aziz Ki kubeba mikoba ya timu zao ili kuhakikisha pointi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi asubuhi ya leo, na lenyewe linaanza na habari inayosema ripoti ya madaktari Tarajali wameferi kurudia mtihani. Ripoti madaktari Tarajali wamefeli sasa kurudia mtihani. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Chadema yataka hatua zaidi madai ya vigogo kuhongwa na Acacia. Chadema yataka hatua zaidi madai ya vigogo kuhongwa na Acacia. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu wa gazeti lako la Mwananchi. Lakini bado kuna habari inayosema bunge la waka. Bunge la waka, huko bungeni kuna nini? Ubadhirifu, wizi, ufisadi wa fedha za umma wa kera wa bunge, wapendekeza adhabu kali. Sabulaya amshukia balozi Sirro fedha za mfuko wa polisi. Mpina naye awashukia Mwigulu. Mbarawa kuhusu SGR. Lakini Musukuma adai wasomi ni wezi. Hilo ni bunge la waka baada ya kuona kuna ubadhirifu mahali. Sasa waendelea kushukiana, wataka sheria kali iundwe kwa vigogo wabadhirifu wa fedha. Lakini Jussa niko tayari kwa majukumu. Huyo ni Jussa asema niko tayari kwa majukumu. Lakini zile tahadhari ya mvua za El Nino sasa ni tahadhari mpya ya mafuriko Dar es Salaam. Hii ni tahadhari mpya sasa ya mafuriko Dar es Salaam. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu. Lakini bado gazeti lako la Mwananchi linakuletea sababu za wanawake kupigwa na wenza wao. Sababu za wanawake wengi kupigwa na wenza wao. Hiyo ni habari na yenyewe ipo kwenye gazeti lako la Mwananchi, imeeleza kwa kina kwa nini wanawake wengi kupenda kupigwa na wenza wao. Lakini tukiachana Mwananchi, tuangazie gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti linaanza na habari za ndani, habari za michezo. Inaanza na habari inayosema ole wenu. Hilo ni gazeti lako la michezo. Gazeti la Mwanaspoti linaanza na habari inayosema ole wenu. Imeanza na habari ya Kariakoo Derby, ole wenu. Nani anaonywa hapa? Kuna vikosi vya timu mbili, huku Simba huku Yanga, huku Gamondi huku Robertinho, na habari inayosema ole wenu. Huku wakionekana mashabiki wakiwa wametulia wakisubiri mtanange wa Kariakoo Derby, huku Simba huku Yanga huku Aziz Ki huku Baleke, nani ataibuka kidedea ndani ya Kariakoo Derby? Sasa hilo ni onyo linasema Ole wenu. Mambo ya kambini Simba, Robertinho apangua jeshi lake, lakini Gamondi asisitiza kushambulia. Huko ni Robertinho, huko ni Gamondi. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti lina habari moja tu ya nani ya ole wenu Kariakoo Derby. Lakini kimataifa, gazeti la Mwanaspoti linaandika Man United ni pale mbele tu. Yani Man United ni pale mbele ndo pako hoi pamechoka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini tukiangazia kuna mechi ya Newcastle na Arsenal majira saa 2, Newcastle dhidi ya Arsenal. Lakini tukiachana gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo, tuangazie gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema mikataba 15 ujenzi wa barabara zaidi ya trilioni 1 kusainiwa. Mikataba 15 ujenzi wa barabara zaidi ya trilioni 1 kusainiwa. Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa alisema bungeni jana ujenzi huo utaambatana na daraja zenye thamani ya shilingi trilioni 1.034 ili kuboresha huduma za miundombinu nchini. Huyo ni waziri wa ujenzi Innocent Bashungwa alisema bungeni jana ujenzi huo utaambatana na daraja zenye thamani ya shilingi trilioni 1.034 ili kuboresha huduma za miundombinu nchini. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Lakini Chalamila akomaa na madanguro Dar es Salaam. Ni baada ya kuvamia danguro la Mwananyamala, sasa Chalamila aendelea kukomaa na madanguro Dar es Salaam. Awapa siku 5 wamiliki wayavunje wenyewe, vinginevyo itataifishwa nyumba hizo. Pia awataka wamiliki wa baa zenye madada poa nje waondoe kabla hazijafungwa. Huyo ni Chalamila sasa wakomalia madada poa waliopo sehemu mbalimbali ikiwemo kwenye madangulo pamoja na baa mbalimbali. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Lakini Tanzania na Indonesia zaanza ushirikiano kwa vitendo sekta ya madini. Tanzania na Indonesia zaanza ushirikiano kwa vitendo sekta ya madini. Hiyo ni habari pia ipo kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini polisi wazuia maandamano ya kina Mwabukusi Novemba 9. Polisi wazuia maandamano ya kina Mwabukusi Novemba 9. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Tanzania Yetu. Lakini bado kuna habari kubwa inayosema wakuu SADC kukutana Angola kwa dharura. Wakuu SADC kukutana Angola kwa dharura. Hiyo ni habari nayo pia kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania kwa asubuhi ya leo. Lakini kwenye michezo, gazeti ya Tanzania Yetu linaandika Aziz Ki ni mchezaji bora wa mwezi. Hiyo ni NBC Premier League ya Aziz Ki ni mchezaji bora wa mwezi. Lakini bado kimataifa kuna habari inayosema Man United watafuta kocha mpya. Man United watafuta kocha mpya, lakini bado Reece awindwa na Real Madrid. Reece awindwa na Real Madrid. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Mwanahabari, na lenyewe gazeti bora kabisa kwenye kurasa za mbele linaandika TANESCO yaagizwa kutatua changamoto sugu ya umeme. TANESCO yaagizwa kutatua changamoto sugu za umeme. Naibu waziri kupinga afanya kikao na uongozi wa TANESCO. Naibu waziri Kapinga afanya kikao na uongozi wa TANESCO, awataka kumaliza kabisa changamoto zinazowakabili wananchi. Asema viongozi wa chama na serikali washirikishwe katika miradi hiyo iliyo katika maeneo yao. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini naibu waziri mkuu, tumsaidie Dr. Samia kujenga nchi. Huyu ni naibu waziri mkuu anasema tumsaidie Dr. Samia kujenga nchi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Neki ya mteua Aziza Sliyum alikuwa mbunge wa viti maalum. Hao ni neki ya mteua Aziza Sliyum alikuwa mbunge wa viti maalum. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini serikali kusaini mikataba 15 ujenzi wa barabara kupitia TANROADS. Habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, serikali kusaini mikataba 15 ujenzi wa barabara kupitia TANROADS ni za kiwango cha lami pamoja na madaraja zenye thamani ya shilingi trilioni 1.034. Waziri Bashungwa asema miradi hiyo inatarajiwa kutekelezwa kwa kutumia fedha za ndani. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Mwanahabari inaandika Dodoma Jiji ya ilaza KMC 2-1 uwanja wa Uhuru. Hiyo ni vita Dodoma Jiji ya ilaza KMC 2-1 uwanja wa Uhuru. Lakini Mtibwa Sugar wachapwa 2-1 na JKT Tanzania Manungu. Mtibwa Sugar wachapwa 2-1 na JKT Tanzania uwanja wa Manungu. Robertinho kocha bora, Aziz Ki mchezaji bora. Hiyo ni vita tu ya Kariakoo Derby.
Bado ikiwa inaendelea katika ubora wake. Sasa ni Robertinho kocha bora, lakini Aziz Ki ni mchezaji bora. Hilo ni gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Hiyo ni kuelekea Kariakoo Derby. Huku ni Robertinho, huku ni Aziz Ki. Hivyo ni vita vya Kariakoo Derby. Gazeti lako la Mwanahabari ndio gazeti linalotufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema. Kwaheri.